Jeba wa Simba, tumesikia kuwa Camara amewagomea mabosi. Wewe ni Simba kindakindaki na hili fukuto la Camara lina wiki sasa kama sio siku tatu nne. Wewe kama wewe unalionaje? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wanasema hapana, Camara ni majeruhi tu amekaa pembeni na nini, lakini watu wanasema Camara anawadai na amepeleka mbali zaidi wale viongozi wa Simba wanaohusika na malipo yake. Hili wewe kama shabiki wa Simba Sport Club unalizungumzia?
Mimi labda niseme tu kwamba sasa hivi watu wanatengenezeana kiki. Kuna kiki watu wanatengeneza. Si umeelewa? Jana tumesoma hapa gazeti linaandika kwamba Mzize nani Andambwile anadai Yanga. Lakini kuna baadhi wanasema kwamba Andambwile kakanusha, hadai wala hadaiwi. Sawa? Sasa tujiulize, je, ile walitoa watu wa Simba au Yanga wenyewe? Sijui umeelewa? Na hii sawa, hii la Camara hii inajulikana kwamba yule bwana alipata majeruhi na mechi nyingi tu. Na siku alipata majeruhi watu waliona. Sio kwamba labda ilikuwa kifichwa. Sijui umeelewa. Yule aliumia kwenye mechi, sio kwenye mazoezi, kwenye mechi. Sawa? Tunaangalia mpira. Camara aliumia akabadilishwa. Sawa? Sasa nani asiyoelewa hili? Umeelewa? Labda nikwambie kitu kimoja, mwandishi. Asilimia ya wapenzi wa mpira Tanzania hii wanaoangalia mpira na wapenda soka ni Simba Sports Club.
Ah bwana.
Ndio hivyo hivyo.
Kipi kinachokupa nguvu aina hiyo kusema kwa asilimia nyingi zaidi zinatoka Simba Sport Club za wapenda soka?
Vizuri sana, vizuri sana.
Kwa sababu wengine wanasema habari zinazouzika zaidi ni za Yanga. Wana Yanga wenyewe wanasema hivyo, sio za Simba. Na ndio maana unaona hata wachambuzi wanazungumzia zaidi Yanga sio Simba.
Vizuri.
Wewe unasema asilimia kubwa zaidi ni
Ewa, vizuri kabisa. Unajua Simba hawanunui mwandishi wa habari hata siku hii. Sijui umeelewa vizuri. Hao wenzetu asilimia kubwa, sawa, waandishi wa habari wamekamatwa. Sijui umeelewa eh? Akifungwa huyu mpinzani wetu akifungwa tu, wao maana yake hawatoi yale maandishi pale kusema bwana Yanga amefungwa na timu fulani bao 2 au 3, hawaandiki. Hawaandiki. Aidha ukute maandishi hayo yako kwa ndani. Sijui umenielewa vizuri. Na vile vile ukiacha hiyo ya waandishi wa habari mashabiki wenyewe wa Yanga mpaka wapikiwe supu ndio wanaenda uwanjani.
ha?
Mpaka wapikiwe supu ndio waende uwanjani.
Supu sio zinakuwaga tu ni furaha za tubaki na Jeba wa Simba, tubaki na msimamo wa kusema kuwa masuala ya Camara ni masuala ya kutengenezwa, sio masuala
Haya yametengenezwa, yametengenezwa. Hayo yametengenezwa. Kama aliumia kwenye mechi na akabadilishwa na watu waliona.
sasa na yale ya Andambwile, yote ni ya kutengenezwa.
Inawezekana ikatengenezwa vile vile.
Kwa yote ni ya kutengenezwa na baadhi ya wachambuzi hao.
Kwa sababu sasa hivi unaweza kumkuta mtu, unaona kama mimi naweza nikavaa nguo ya Yanga. Sijui umenielewa vizuri. Lakini nikaongelea Yanga mabaya. Sijui umenielewa vizuri.
Hiyo
Mimi si mpenzi wa Simba, lakini nachukua jezi ya Yanga. Sijui umeelewa. Nasema bwana timu yetu ya Yanga bwana sasa hivi mimi ninavyoona kocha huyu bwana sio hivi sio hivi, lakini
anaongelea uhalisia huyo ambaye aliyevaa hivyo, maana yake anaongelea uhalisia wa kitu, labda hajaridhishwa na mwenendo wa timu yake.
yani huyu ndio maana nakwambiaje kwamba hii inakuwaga yani kama ni nini ni kuchafuana. Sijui umenielewa. Huyu yule anayeongea sio mpenzi wa Yanga. Amevaa tu jezi ya Yanga. Sawa? Lakini anaongelea habari za Yanga, sawa eh? Yanga iko hivi, iko hivi, lakini sio mpenzi wa Yanga. Sasa mtu wa Yanga akisikia vile, maana yake anachukia. Huyu kweli Yanga huyu, mbona amevaa jezi ya Yanga? Yanga kweli huyu? Yaani ndio iko hivyo.
Sawa, ndio iko hivyo. Jeba wa Simba ameingia makundi na tarehe 23 kuna jambo kubwa naenda kutokea. Wewe kama Jeba wa Simba, mfia timu kindakindaki, Simba Sport Club, shabiki nguli wa timu yako hiyo ya Simba, unaonaje kundi lenu ambalo mlopangwa? Kuna yeyote ambaye anayekutingisha au unaona mtafika mbali zaidi?
Kwa mimi ninavyosema kwamba Simba Sports sio wa kumuuliza kwenye makundi, sio wa kumuuliza labda robo. Sawa eh? Simba akiingia kwenye makundi kawaida yake lazima afike robo.
Robo mimi nimeingia nyingi sana. Sasa hapa mimi huwezi kuniuliza kwamba hivi Simba anaingia robo au haingii.
Oh, kwa hiyo tunamaanisha kwamba kwenye robo uhakika.
Kwenye robo uhakika. Uhakika hakuna shida.
Na inawezekana mkaishia hapo. Na inawezekana mkaishia hapo.
Inawezekana tukaendelea. Kwa sababu sisi tunayotafuta sio robo, nusu. Nusu kule ndo hatujafika bado. Yaani njia ya nusu bado haijafunguka. Sawa eh?
Njia ya nusu ndio ambayo mnaitafuta zaidi. Ila robo ni uhakika.
Robo hii kawaida tu. Yanga wenyewe wanajua hawa.
Yanga wenyewe wanajua hili, lakini tuzungumzie upande huko sasa. Turudi nyumbani hapa hapa kwetu ambapo tulipo kwenye NBC yetu, ambapo Yanga sasa hivi wanaongoza ligi kwa pointi moja, kwa kukosana kwa pointi moja. Nyie sasa hivi mko nyuma yao. Hili unalizungumziaje? Kana kwamba mtaendelea kuwa kileleni kwa maana mtawapindua au Yanga ndo basi? Na kwa sababu jana niliongea na baadhi ya mashabiki wa Young Africa wakasema kuwa kule kuna baridi, lakini ile ni ya kwetu na mwaka huu pia tunachukua tena kama ilivyokuwa kawaida yetu.
Sawa sawa. Yaani iko hivi, hii ligi bado ni mbichi. Sawa eh? Kwa sababu hata Yanga wenyewe wanaangalia mechi zao, lakini bado hawajajiamini na timu yao. Sawa. Sasa kuzungumzia kwamba bwana sijui ligi itakuwaje, sijui ligi itakuwaje, hii bado mapema sana mzee.
Bado mapema sana.
Bado mapema sana.
Falsafa ya mtu huwa anaona kabisa kwamba kwa muonekano huu wa timu yangu nafika pale, kwa muonekano huu wa timu yangu mwaka huu nachukua mimi. Wewe hilo unalisemaje?
Labda nikwambie kitu. Kwa sababu hapo TKMC ambaye yani anashika mkia. Sawa eh? Anakuambia yeye malengo yake ni kuchukua ubingwa au kushika nafasi ya pili ili ashiriki kimataifa. Sawa eh? Kwa hiyo lengo ya timu zote ni ubingwa au nafasi ya pili. Sijui umeelewa vizuri. Hakuna mtu anayesema kwamba bwana mimi nitakuwa mtamusho, sio kweli. Sawa? Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kwenye timu yangu, mimi naamini kwa msimu huu tutafanya vizuri.
Na Yanga ya msimu huu wewe unaionaje Yanga? Kwa sababu Yanga imekuwa kawaida kwamba kuwafunga mara kwa mara.
Yanga ya msimu
Ya msimu huu unaionaje?
Yanga wao Tanzania ni mechi yao ni moja tu. Wakimfunga Simba wao ndio sherehe na supu watapika. Na supu watapika. Hawajamfunga KMC hawa au hawajamfunga Azam wakapiga supu, wakapika supu, sio kweli. Ila Simba wakimfunga hata goli moja, goli tano, lazima wapike supu.
Lakini si ndio mtani wao?
Sijui umenielewa eh?
Ndio mtani wao wa jadi.
Utani upo. Utani hatukatai, utani upo.
Inawezekana hata nyinyi mkiwafunga kwa kipindi hichi kuna chochote ambacho mtakifanya.
Si hatuna ujinga huo. Tokea muda huo tumewafunga hawa sita, hatujapika ubwabwa wala hatujapika kichwa cha mbuzi. Sawa eh? Tumewafunga tano hawa, nne ndio usiseme, umenielewa? Mchezaji ambaye Tanzania hii katika dabi anayewaongoza wachezaji wote wa ndani wa nje kwenye hat-trick ni King Kibadeni Mputa.
Ah, kumbe kuweka mabango ule ni ushamba.
Ule ushamba ule. Ule ni ushamba.
Na nyinyi
Sasa mbona kama wametufunga goli moja, mbona hawajaweka mabango sasa?
wanasubiri zifike tano labda.
Hao wanataka wajumlishe zifike tano. Au?
Sio wajumlishe, sio za pamoja.
Ya pamoja haizi kupata kwa sababu tokea alipotufunga tano tushakutana karibuni mechi tatu. Sijui umenielewa? Lakini hawajafunga tano. Ile tano mjomba inakuaga yani zari. Unajua zari?
Ah, kumbe ilikuwa zari, sio uwezo, sio uwezo.
Zari. Sio uwezo zari. Umenielewa? Na ndio maana sisi tuliposhtuka sawa? Wale chawa wale. Sawa, wakina Manula, wakina Chama, wakina nani tukaona bwana nyie, hebu tuacheni kidogo.
Kumbe moja ya sababu walikuwa ni hao.
Si umeona waliofungwa tano kina Chama wamewachukua wao. Umeona kina Shabalala
Shabalala. Lakini Shabalala alitoa chozi, unajua siku ile? Alitoa chozi.
Lini hiyo?
Shabalala alitoa chozi siku ambao wanafungwa tano. Shabalala alilia sana.
Mjomba, mtu akiwa na jambo lake wewe huwezi kujua. Sijui umeelewa? Anaweza akalia kwa furaha. Kuna watu wanalia kwa furaha tu.
Bwana, shukrani sana. Nilikuwa na Jeba, huyu ni Jeba wa Simba kutoka maeneo haya haya katika kijiwe hichi cha magazeti. Tumeongea mengi sana na huyu jamaa ni mfia timu kabisa kabisa. Ameongea mambo mengi sana ambayo mimi na wewe tunaendelea kushare hapo hapo katika channel yako kubwa kabisa ya HOTBIZ. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Shukrani sana. Nipo.